Hayatufurahishi. We are Simba Sports, tunahitaji makubwa zaidi. Simba haipaswi kustruggle kupata bao dhidi ya Mlandege, lakini kuna wakati tunapaswa kuheshimu matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tumewapokea na niseme tu kwamba wao wamefaulu kwa sababu walikuja na one game approach kwenye football, kucheza na timu ambayo ina one game approach, yani approach yao ni mechi moja tu, na Ndege approach yao ilikuwa ni kucheza na Simba tu. Sisi tuna approach ya kucheza mashindano yote haya, na ndio maana unaona kuna rotation kubwa ya kikosi kwa sababu tuna mechi nyingi na tuna malengo makubwa, lakini wao imewalazimu kutumia nguvu zao zote, yani zote, yani hakuna ambaye waliacha akiba. Hadi makocha wao walitamani kuingia kwa sababu walitaka tu kuwazuia Simba. Tunawapongeza, mtu akitimiza malengo yake unampongeza, malengo yake kuyazuia Simba yametimia. Kwa hiyo sisi tumeyapokea matokeo haya, lakini hajatufurahisha na tumeingia nusu fainali kinyonge, lakini tutakutana huko huko mwambani.
Kwa namna moja ama nyingine, target za mwalimu na target kama Simba zimefanikiwa.
Target mwalimu ili kushinda kila mchezo ndicho ambacho alituambia. Kwa hiyo kwa kuwa hatukushinda, maana yake target haijafikiwa, lakini haijaisha.
Kwa hichi kidogo ambacho
Tunakipokea kwa sababu pointi hii moja leo imetuwezesha kufika nusu fainali, imetuwezesha kuwa vinara wa kundi C. Kwa hiyo tunaelekea nusu fainali huko tutakwenda kukutana na wakubwa wenzetu sasa wakina Namungo, wakina Azam ambao pia tunawafahamu.
Mwingine kama umemsahau hapo hivi. Kuna timu kama tatu zishapita.
Huyo mwingine hatuwezi kucheza naye. Yaani mtu ambaye sisi tunaweza kukutana naye kwenye nusu fainali it's either Azam ama Namungo. Kwa hiyo na hao wote ni wafunga juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo nitakutana nao kwenye nusu fainali kuwakumbusha niliwafungaje.
Yupi? Kwa mambo ambayo alikuwa akiendelea uwanjani, kuna baadhi kocha alikuwa haonyeshi kuridhika nayo. Patrick Pelo Imamu ikaonekana pia amepewa kadi ya njano. Vipi kwa upande wako? Shida ambayo tumekuwa tukiishuhudia kule Tanzania bara na huku nayo pia tumekumbana nayo.
Yes, tena nashukuru, nitaka ni kusahau kuzungumzia hilo. Tunawaomba waamuzi wanaochezesha Kombe la Mapinduzi, tunawaomba sana sana, tunawaomba tena na tena, tunawaomba sana kamati ya maandalizi ya Mapinduzi, tunawaomba waamuzi wawalinde wachezaji, wasiwapendelee, lakini wawalinde wachezaji. Timu hizi zinacheza rafu sana, hakunaga mpira wa hivyo, ni mpira wa kizamani sana, wafika ni kukute. Tunakubali kwenye football, football ni game ya contact. Watu wanagusana, wanafanya pressing, lakini matumizi makubwa ya nguvu hayakubaliki kwenye mpira wa kisasa na ni faulo. Sasa unakuta mchezaji anafanya faulo mbaya sana, mwamuzi anayekubali ile faulo anatenga mpira, lakini hatoi kadi, haonyi. Sasa usipomuonya mtu hata wachezaji wengine wanaona yes it's normal, kwa hiyo timu nzima inakuwa inacheza hivyo. Kwa hiyo tuwaombe tu waamuzi wawalinde wachezaji, sio wetu tu. Mechi ya Meli Nne na Azam nilitazama hapa, walicheza rough sana vijana Meli Nne. Chilunda dakika kama ya 10 na ngapi tu hivi wakamfika akaumia akatoka nje. Sasa haiwezi kuwa mashindano yenye tija kama timu zinacheza rafu namna hii. Mimi nafahamu Wazanzibari wana sex football, wanajiita Brazilian kama ambavyo namuona wanacheza hivyo vijana wa Kibrazil, vijana wa Kizanzibari. Sijui hii style ya marafurafu wameyatoa wapi. Kwa hiyo tuwaombe tu waamuzi wawalinde wachezaji. Msimu uliopita kwenye mapinduzi kama haya tulipata majeraha 7 kwa aina hii ya michezo ya kurukiana rukiana. Kwa hiyo tuwaombe wawalinde wachezaji, wawalinde wachezaji.
Kwa namna ambavyo mashindano yameonekana kuwa na ugumu, utofauti wake umeuona wapi? Lakini Wazanzibari nao wameonyesha kupambana. Tukiangalia mechi KMKM pia walipambana, lakini Mlandege pia leo wameonyesha ushindani mkubwa sana.
Unaweza kasema hakuna mabadiliko sana kwa sababu timu so far zenye uhakika wa kucheza nusu fainali ndizo ambazo zimecheza nusu fainali msimu uliopita. Amepambana KMKM, ndio yale yale nakwambia, one game approach. KMKM alijiandaa kucheza mechi moja tu na alocheza naye. Mlandege one game approach, amejiandaa kucheza mechi moja tu dhidi ya Simba. Hawa Mlandege wamecheza mechi dhidi ya Selem View wenzao ambao wanafanana nao, wanalingana nao, lakini hawakucheza hivi. Lakini wamekuja kucheza na Simba, wamekuwa na matumizi makubwa ya nguvu. Tafsiri yake ni kwamba wamekuja na approach ya kucheza na Simba tu, na ukija na approach ya kucheza na mechi moja ni lazima utacheza kama ambavyo wao wamecheza.
Michuano inaendelea mwakani pia inshallah tukijaliwa itakuwepo. Na vipi, lipi la kuvishauri vilabu kutoka huku Zanzibar kwenye michuano hii ambayo ni moja ya michuano ambayo inatangaza vitu tofauti tofauti?
Waongeze ubora. Tungependa kuona fainali Simba na KMKM, Simba na Mlandege, Simba na Selemview, Simba sijui na Taifa Jango. Tungependa kuona fainali ya hivyo. Hata nusu fainali tungependa kuona kuna mchanganyiko wa rangi. Sasa nusu fainali ni Simba, Yanga, Azam na nani na Namungo. Ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara hiyo. Kwa hiyo tunaomba waongeze viwango, na sasa hivi ligi ya Zanzibar alhamdulillah imeanza kupata uwekezaji kidogo. Kwa hiyo naamini msimu ujao watakuwa na maandalizi mazuri, watakuwa na timu nzuri, hatimaye kutakuwa kuna mchanganyiko wa rangi, kwa sababu sasa hivi hapa ingekuwa naruhusiwa tungesema jamani, tunabaki si wanne, twendeni tukamalizie Dar es Salaam, kwa sababu lakini ndio hivyo tuwaombe tu waongeze ubora ili mashindano. Najua ni sawa Zanzibar kuna mashabiki wengi wa Simba, wa Yanga, wa Azam, lakini kukiwa na timu yao ya Zanzibar inaongeza mvuto zaidi kwenye hatua kubwa.
Simba tumeona mechi ya kwanza mlimweka Shiboub pamoja na Mokoro Tenene, lakini leo tumeshuhudia ingizo la mchezaji mpya ambaye hatujaona mkimtambulisha Udo. Tuwekeni wazi, ni majaribio au tayari kuna contract imefanyika? Tunaomba tuambie.
Wewe ndo hujamuona tukimtambulisha, na nichukue fursa hii kukwambia tu kwamba kupata exclusive za Simba jaribu kudownload Simba app utakuwa utapata. Tulimtambulisha ni juzi Etop David Udo kutoka Nigeria, ni kiungo mkabaji, na jana akafanya mazoezi na wenzie, na leo mwalimu kamtumia. Naye pia yupo kwenye majaribio. Baada ya michuano hii ya Mapinduzi, mwalimu atasema kama anamfaa ama la. Kwa hiyo sio surprise, ni mtu ambaye tayari tumeshamtambulisha kupitia Simba app na wanasimba wote walikuwa nafahamu leo watamuona Etop David Udo, bonge la baba fulani hivi, na mwenyewe umemwona alipokuwa anahamisha mipango, lakini
Ila bado mkataba.
yes, mkataba bado yuko pia kwa mkopo na yeye kama Shabab, Shiboub pamoja na Tenena.
Kwa namna ambavyo mashabiki, wadau na wapenzi hasa wa Simba walivyokupokea, nahitaji kujua uliwahi kuwa na kadi ya wanachama wa Simba kabla kiasi kwamba ikarahisisha kukupa hiyo nafasi?
Sijawahi kuwa na kadi ya wanachama wa Simba, wala sijawahi kuwa mwanachama wa tawi lolote, na wala sijawahi kuwa mwanachama wa Simba. Nilikuwa shabiki wa Simba.
Nashukuru.
Asante.